Naam. Ebane, watani wa jadi mpo poa? Mko fresh? Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Itikia hapo ulipo. Sasa ndugu zanguni, nimeiona jezi yenu ambayo mmeenda kukizindua kile kibegi kule nusu ya mlima wa Kilimanjaro. Maana hata yule aliyekuwa anatakiwa kwenda kuzindua ile jezi apande mlima Kilimanjaro mpaka juu kule ameshindwa. Ameishia hapa hatua ya kwanza ile. Lakini all in all jezi tumeiona. Asante, hongera kwa malogo mengi, yani matangazo ni mengi. Hiyo tumeipenda kwa sababu ipo kama msimu ulioisha. Kwa sababu mtu akivaa jezi mpya ya Simba alafu akavaa na ile jezi ya Simba ya zamani, inaonekana wote mmevaa jezi moja. Yani maana yake umevaa kaniki nyekundu, kaniki nyekundu. Lakini all in all, matangazo sio shida kwenye jezi, ila shida ni kwamba matangazo yamezidi. Hebu angalieni uzi huu jamani, umeona ngoma hii? Umeona ngoma hii imedaliziwa? Umeona ngoma hii? Haya, iko vizuri. Sasa shida sio kwamba utoaji wa jezi, shida sio logo, ila shida ni lile lilogo ambalo liko nyuma huku. Ni kweli mmekosa sehemu ya kubandika logo, mmeenda kubandika logo huku nyuma huku kabisa, limeandikwa nini sijui mo sijui nini. Kweli bonge la mlogo. Yaani ukitembea ni kama mtu amekubandika msufuria, sasa unatembea nao hivi. Wewe fanya kitu kimoja. Ukimwona mtu amevaa jezi mpya ya watani wa jadi Makolo, mwache apite, angalia nyuma mgongoni huko, angalia nyuma. Alafu chini kwenye makalio hapa. Walikosa sehemu ya kuweka logo jamani, mmeweka kwenye makalio. Kweli kama kijola. Watani wa jadi. Nacheka kwa dharau. Tuonane baadaye.